Washiriki wa mafunzo haya, sote tunafahamu kuwa lengo la serikali kuanzisha mpango huu hapa nchini ilikuwa ni kupunguza kiwango cha umaskini hapa nchini, kuhakikisha wananchi wanapata mahitaji muhimu na kuboresha maisha ya kaya na mtu mmoja mmoja. Aidha, leo tumekutana hapa katika ukumbi huu wa SIDO kujionea kazi ambazo zinatekelezwa na mkoa kwa maelekezo ya serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanajengewa uwezo wa kubaini fursa na rasilimali zilizopo ili waweze kuzitumia katika kujiajiri kwa lengo la kukuza uchumi. Ndugu washiriki wa mafunzo haya, kama mnafahamu, mpango wa TASAF umenufaisha wananchi wa mkoa wa Pwani kwa kuboresha sekta muhimu kama vile elimu, afya na maji, pamoja na huduma nyingine muhimu, kwani walengwa wameweza kuweka akiba na kupata mitaji ya kuanzisha miradi midogo midogo ya ufugaji, kilimo, usindikaji, ujasiriamali, magenge, maduka na biashara ndogo ndogo, uchongaji na vitu mbalimbali kama vile ufumaji. Mkoa kwa kushirikiana na wadau unaendelea kuboresha shughuli zote zilizoanzishwa na TASAF ili ziwe endelevu pamoja na kuwajengea wanufaika wote uwezo wa kuboresha bidhaa wanazozizalisha katika vikundi ili ziweze kuwa na thamani na kupata masoko. Kwa hili zoezi linaloendelea ndio hilo la kufanya nini mambo endelevu. Na inawezekana wengine hawajapata huu utaalamu, hizo teknolojia, kwa wanapata fursa ya kupata utaalamu na hiyo teknolojia. Kwa sababu ukipata utaalamu na teknolojia basi ni rahisi ukajiendeleza. Lingine nilosema hapa, nimesema msemo neno la Kiingereza sky is the limit. Kwa actually kwa maneno mengine there is no limit. Kwa hiyo ni juhudi yako ndio inaweza kupeleka mbali zaidi. Hata huyo Azam Bakhresa, ukifahamu historia yake, alianzia chini sana. Na ukifahamu historia yake, inawezekana alikuwa na sifa ya kuwa mnufaika wa TASAF kama ingekuwepo miaka ile. Yaani kama kufuata ile historia ya Bakhresa. Wale wanaoifahamu waelezee. Kwa hiyo kama nilikuwa na TASAF kipindi kile, huenda naye angekuwa ni mnufaika. Lakini sasa hivi Azam Group of Companies ni kampuni ambayo inaisaidia sana Tanzania. Kwa maana kwamba imeajiri watu wengi na inazalisha bidhaa nyingi na kutumia malighafi za ndani.
Naitwa Rose Kimaro, mimi ni mratibu wa TASAF mkoa. Vikundi na kuviwezesha mitaji mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha miradi midogo midogo. Kwa hiyo sisi kama mkoa leo tumeendesha mafunzo haya kwa awamu ya kwanza katika halmashauri zetu za mkoa wa Pwani 4, na hapo mwezi unaokuja, mwezi wa kwanza au wa pili, tunaendelea tena kuendesha mafunzo kama haya. Lengo ni kuwawezesha hawa wanufaika wa TASAF kuendeleza ile miradi walioanzisha. Kama tulivyoona leo wameweza kusindika, lakini wameweza kutengeneza vitu mbalimbali kama batiki, waini na vitu mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunawawezesha ili wasirudi tena katika ule maskini uliokithiri pale awali. Kwa hiyo tunaungana na Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla kwa ajili ya kuweza kuboresha maisha haya, kwa sababu tukiwaacha wanaweza kurudi tena kwenye ule umaskini uliokithiri. Na kama ilivyo agizo la wizara katika mpango wa fedha zile za 10% ya mapato ya ndani, kwamba dirisha sasa limefunguliwa la mikopo hii. Sisi kama mkoa wa Pwani tumeenda kupokea na kutekeleza ile agizo la serikali kuhakikisha kwamba vikundi hivi sasa vya TASAF navyo vinaingizwa katika kupata ile mikopo. Sasa tunawapatiaje ile mikopo bila kuwa na miradi yenye tija au bila kuwa na mafunzo? Kwa hiyo sisi tumeanza kuwajengea uwezo kama hivi, tumewaleta hapa SIDO, wanaweza kupata mafunzo, tumewaunganisha na watu wa TBS, watu wa BRELA, lakini na mkemia mkuu, ili waweze kutengeneza bidhaa ambazo zilizo bora, lakini ambazo ni bidhaa ambazo zinaweza zikawa ziko kwenye masoko. Lakini pia Tumewaleta hapa SIDO kwa sababu SIDO ndio inasimamia masuala yote ya usindikaji, lakini pia na kutengeneza mashine mbalimbali. Kwa hiyo halmashauri zetu zote kama mkuu wa mkoa wa Pwani na katibu tawala wamesisitiza kwamba halmashauri zote ziweze kuziwezesha vikundi hivi, kwa sababu hawa ni wanufaika ambao walikuwa wametoka kwenye hali ya chini kabisa, ili sasa waweze kukua na waweze kupata hii mikopo ya 10%, waweze kupata fursa hii na wapate mikopo na waweze kununua mashine zile kwa ajili ya usindikaji na kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Pwani tunaunga mkono serikali na tunashukuru sana TASAF makao makuu kwa kuvifikisha hapa vilipo, lakini sasa sisi tumeanza kuchukua gurudumu hili kama mkoa kwenda kufanya uendelevu ili wasiweze kurudi tena kwenye umaskini uliokithiri. Tunashukuru sana.
Omari Machano Ali, nimetokea kijiji cha Mlingotini na vile vile ni mwenyekiti wa kikundi cha Msichoke Mlingotini Bagamoyo. Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na ushukuru uongozi wote ambao uliotuita hapa katika mafunzo ya SIDO, na vile vile namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan mwenye kutusaidia katika mambo mbalimbali ili kutukwamua uchumi katika nchi yetu ya Tanzania. Na vile vile nawaomba wanaume wawe majasiri kama nilivyokuwa mie jasiri katika kundi hili ambalo niliowezeshwa kuja hapa ili kuja kufanya maendeleo ya kujifunza mafunzo mbalimbali kupitia SIDO.
Wewe unafikiria mafunzo yatakusaidia nini wewe kama
Mafunzo yatanisaidia kujikwamua katika hali ya kiuchumi pamoja na maisha yangu mwenyewe binafsi na kuwasaidia vijana wenzangu au na ndugu zangu tofauti tofauti ili mambo yawe mazuri katika maisha yangu au maisha yetu.
Kwa jina naitwa Mwanaisha Saleh Mfaume. Tunashukuru tumekuja kwenye mafunzo. Mafunzo tunayafanyia kazi. Tukishafika nyumbani itabidi tuwafundishe vikundi wenzetu nao pia ili tupate mafanikio kuiendeleza nchi yetu.
Unaitakia nini serikali, unaambia nini?
Serikali tunaishukuru sana, hususan Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa anayotutetea na kutupigania, tunamshukuru sana.